Hi, naitwa Alpha au Justice Plumbing Service, fundi bomba plumber, professional plumber here. Leo nataka kukuelezea kitu kimoja kuhusu habari ya aina ya material gani utumie kwenye kazi kwenye nyumba yako. Siku hizi kuna aina tofauti tofauti ya bomba watu wanatumia kwenye nyumba kwa maana ya size na design. Kuna IPS, kuna PPR. Sasa size gani nzuri ambayo unataka utumie kwenye bomba kama unatumia IPS, na size gani nzuri kama unataka utumie kwenye nyumba ya kama unatumia material za PPR. Kuna kwenye plumbing ya ndani size ziko nusu inchi, kuna 3 quarter na inchi moja. Lakini mara nyingi kwa IPS tunashauri kwamba utumie nusu inchi kwa sababu tofauti ya PPR na IPS, ingawa watu wengi wanasema kwamba bomba ya PPR ni nzuri zaidi kuliko IPS, na sisi kwetu tuko tofauti. Tunachoamini ni kwamba hakuna kifaa au material yoyote ambayo ina ubora wa 100%. Sisi tunaamini kwenye ubora wa fundi na namna gani anafanya kazi yake, kwa sababu hizi PPR za kutumia umeme, kuna wengine pia mahali pengine tunakuta zinafanya leakage, na kuna wengine pia unakuta bomba za hizi za IPS zinakuwa zinafanya leakage au zinakuwa na uimara kuliko PPR. Kwa hiyo tunashauri kwanza kwenye nyumba yako unapofanya plumbing, kama ni nyumba tu ya kawaida, kwa PPR tunashauri utumie size ya robo tatu ambayo ni kubwa kidogo, na sababu yake kubwa ni kwamba bomba hii ya PPR unapoichoma kwa kama unatumia nusu inchi unapunguza hiki kipenyo, kwa hiyo kinakuwa kidogo kiasi kwamba maji hayawezi, kama hata kikija maji yakiwa na kijiwe kidogo inaweza kutengeneza block hapa kwenye bomba. Kwa hiyo kama unatumia bomba ya PPR ni vizuri, tunashauri uwe unatumia bomba ya PPR ya size ya robo tatu ambayo ukishaichoma inakuja kubaki hii size ya nusu inchi yako. Kwa hiyo inakufanya maji yako kuwa ndani kuwa na maji mengi kwenye nyumba na mzunguko wa maji uwe wa kutosha sana. Kama unatumia IPS kwa ndani, size ya nusu inchi inatosha sana, kwa sababu hii ukiipiga trade inabaki tu hivi hivi ilivyo, haipunguzi kipenyo. Lakini tunashauri pia kwenye bomba za IPS ujitahidi sana, tunashauri mara nyingi watu watumie bomba original, kwa sababu tofauti ya bomba original na bomba fake ni kwamba thickness ya bomba IPS original inakuwa ni nyembamba. Kwa hiyo ukipiga trade kama ukija baadaye ukianza kutumia maji kama yanakuwa na pressure hizi trade, kwa sababu ukishapiga trade zinakuwa nyembamba. Kwa hiyo ukitingishika ukiwa mkubwa inaachia ile fitting. Kwa hiyo unakuja, ndio maana watu wengi wanasema bomba za IPS sio imara, zinatengeneza leakage. Hapana, sisi tunashauri kwamba kama unatumia bomba IPS jitahidi utumie bomba original ambayo ukiipiga trade thickness trade zake zinakuwa imara sana. Kwa hiyo hata utumie maji ya namna gani, yawe na pressure kiasi gani, nyumba yako itakuwa salama sana. Kwa hiyo karibu bwana, ukifanya kazi na sisi, sisi tunakuguarantee kwa kila kitu, kwa ajili ya kwanza kwa ubora wa vifaa, chochote ambacho sisi tunafanya kazi na wewe tunakuguarantee. Na mimi hutajutia kufanya kazi na sisi. Endelea kuwa nasi kwenye channel yetu ya YouTube ya Justice Plumbing Service, na usiache kusubscribe, share pia na watu wengine. Kila nikituma clip kwa ajili ya maelezo ya kazi za bomba utakuwa unapata notification. Naamini utajifunza kitu. Asante sana.